Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Number one, nataka nishukuru jamii ya Wakisii. Number two, nataka nishukuru Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia ya kwamba tumecheswa muda mrefu na siasa ya ukabila na siasa ya ubinafsi. Na hii nataka kuambia wale ambao wanadhani ya kwamba wamepeleka mabwana zao kwa serikali kama Gladys Wanga ambaye anapiga kifua ya kwamba wao wana support serikali kwa sababu bwana yake amepewa kazi kwa EPRA. Sasa sisi kama vijana kutoka Luoland tuwafuate blindly bila kufaidika. Tunawaambia kwamba enough is enough, ya kwamba tutaruhusu njama yoyote kwa manufaa ya wachache kutoka Luoland na kutoka Luhyaland kwa sababu tajiri ya tumbo zao. Wakati imefika vijana kama sisi tupate haki yetu kwa serikali, kwa sababu tunataka tenda, tunataka tuajiriwe, tunataka tupewe haki kama vijana. Lakini unapata ni wazee ndio wanasunguka kwa serikali, mabwana zao, mabibi zao, watoto zao, wakati vijana kama sisi hatuna kazi na hatuna ajira.
Bana jo.
Hii hatuwezi ruhusu. Na hii tunataka kuambia wale watu wa ODM ambao wanadhani ya kwamba bado tutapiga siasa ya ukabila, tutapiga siasa ya mirengo, ya kwamba kama mko na hiyo akili na hiyo dhana ya kwamba mjipange kuenda nyumbani.
Hiyo ni kweli.
Vijana zaidi milioni 7 wana kazi, wamehitimu, wako na certificate, lakini hawezi ajiriwa kwa sababu wachache ambao wanapeleka tumbo zao kwa serikali.
Bana.
Ni ajabu ukiona gavana Homa Bay anasema kwamba wana support serikali wakati bwana yake amepewa kazi na William Ruto. Ni siku gani sisi kama vijana tutapewa kazi? Afadhali ningeona gavana huyu anapigania vijana kama sisi tupewe kazi na Ruto, lakini anapigania bwana yake kwa sababu wanataka kutajirika wao binafsi kama nyumba yao.
Bana kwa binafsi.
Hii hatutakubali.
Hatuwezi kubali.
Hii hatutakubali vijana.
Tumekataa.
Hii hatutakubali ya kwamba njama ya watu wachache kupeleka tumbo zao.
Tumekataa.
Sasa rais anasunguka Western akidanganya Waluhya jinsi alidanganya Wakikuyu ya kwamba anatenga anaweka. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, kama bado unadhani Mheshimiwa Rais unapiga siasa ya mirengo, siasa ya ukabila, Mheshimiwa Rais, samahani, hatuko hapo kama vijana, hatuko kwa mambo ya ukabila tena Mheshimiwa Rais.
Sisi tumetoka hapo. Tulitoka hapo.
Hapo tulihama kitambo ya kwamba saa hii Ruto amesunguka wiki moja maeneo ya magharibi akidanganya Waluhya ati nimefufua kampuni, akidanganya Waluhya ati nimeweka, akidanganya Waluhya ati ameweka bonus. Saa hii Sony Sugar Company kuna mama anadai na amepewa barua na mahakama ause Sony kwa sababu hajalipwa deni. Ruto anasunguka akisema kwamba malizana deni ya Sony. Wapi?
Watu si wajinga.
Watu si wajinga Mheshimiwa Ruto. Na hii nataka kuambia wale ambao wanasunguka Mheshimiwa Ruto wakidhani sisi ni wajinga. Nataka kuambia Muluhya, Muluhya usikubali kutumika. Usidanganywe tena jinsi Wakikuyu walidanganywa na wakajanjaruka. Sasa Ruto anajua hawezi enda Mlima Kenya. Kwa sababu gani? Uongo, kutenga, nimeweka. Sasa amebadilisha siasa, anageuka kwenda Western. My friend, Mheshimiwa Ruto, Waluhya sio wajinga. Waluhya wako na kiongozi mmoja, Mheshimiwa George Natembeya, kiongozi wa Waluhya.
Kweli.
Kama unafuata Mudavadi na Wetangula na Atwoli, Mheshimiwa Ruto unazidi kupoteza. Kiongozi wa Waluhya, kiongozi wa jamii ya Mirembe ni Mheshimiwa George Natembeya. Hakuna kiongozi mwingine. Mambo ya kututapeli na kudanganya watu. Natembeya anapigania vijana Western Region. Atwoli anapigania tumbo yake kulai kuwe kubwa. Mudavadi anapigania tumbo yake. Wakati Mheshimiwa Governor Trans Nzoia anapigania haki ya vijana ya Western. Atwoli anapigania tumbo yake. Wetangula anapigania tumbo yake. Mudavadi tumbo yake. Ni siku gani Muluhya atapata haki yake? Ni siku gani vijana watapata haki yake? Nataka kuambia Waluhya, jamii ya Murembe, mahali popote mulipo, kiongozi ambaye atawatoa kwa umaskini ni gavana Mheshimiwa Natembeya.
Kweli.
Huyu ndio kiongozi atakaye komboa Waluhya. Mambo ya kukuja kutapeli Muluhya, enough is enough. Nataka kuambia Mheshimiwa Governor Trans Nzoia, simama kidete, usiusiwe uoga na mtu wowote. Wakati imefika tutoke kwa minyororo ya umaskini. Wakati imefika tutoke kwa minyororo ya uongo ya kina Atwoli. Wakati imefika Mluya kamili apate haki yake. Ati kazi ambayo Mluya anazafanya ni kazi ya kubeba simiti lori mzima na watchman. Na kando ya bank na ana account kwa hiyo bank. Jamani, inaeleweka kweli? Vijana mnataka kazi kama hiyo? Hiyo ndio kazi mnataka? Hiyo ndio kazi mnataka Mudavadi awape?
Hatutaki hiyo. Hiyo hatutaki.
My friend, wakati Mluya ako na degree, Mluya graduate, akienda kufanya kazi, hadi kitu Mluya anaweza afford kwenda naye kazini ni baskeli. Wakati wanaume anatumia Mercedes Benz kwa sababu haki yao imekula kina Wetangula na Mudavadi na Atwoli. Angalia baskeli, hata ukiangalia hata nyorora iko haina hata pedal. Surely vijana mnataka kazi kama hizo?
Hatutaki.
Kiongozi wetu ni nani? Mheshimiwa Natembeya. Kiongozi wetu ni nani?
Mheshimiwa Natembeya.
Kiongozi wa vijana ni nani?
Mheshimiwa Natembeya.
Na huyu hapo ndio hapo tuko na tuhami, na hapo ndio tunashikilia. Wale ambao wanazungumza siasa ya ukabila, ukabila ilisha kitambo. Mheshimiwa Natembeya sio mtu wa ukabila. Mambo yenu ambao unataka kupanga vijana tukuwe na maskini, my friend. Tu sisi ni vijana wa Mheshimiwa Natembeya. Tunataka kutoka maskini, hata sisi pia tukuwe na magari hapa nje. Sisi pia tunataka kukuwa na manyumba. Sisi pia tunataka kukuwa na mashamba kubwa kubwa. Bana, hadi vijana kitambi imepotea kwa sababu gani? Akina Atwoli. Wamenyonya, mama amenyonya haki yetu. Eh? Ukienda Luoland no maskini. Eh? My friend, mimi nataka kuambia vijana kutoka maeneo ya magharibi, usidanganywe na kipindi ya Mheshimiwa Ruto. Ati Ruto sasa anataka kufungua, akataka kufufua ati viwanda sijui ya stima. My friend, kwani sisi ni wajinga kiasi gani Ruto anaweza kutudanganya? Sasa ndio Ruto anazunguka anataka kujenga ati viwanda kule Busia. Sasa ndio Ruto amegundua kwamba sasa ndio anaweza jenga viwanda. Na ni vitu ambavyo Ruto alipanga 2017, si hata leo. Alianza kupiga naye campaign 2017 ikirudi nyuma. Ndiye anarudi leo pia anatupigia mambo ya PR. Mimi nataka kuambia Waluya, kama mtatembea kwa hizi uende supermarket na uone kama kule Mumias wanasiaga tan zaidi ya tan 2000 kwa siku, mkuje mniambie sasa mnaweza kuchagua Ruto. Lakini kama mambo ya kipindi ya Ruto ya tan 3, sukari tan 3 kwa siku, hizo ni kipindi ndugu zangu. Ruto ndiye aliambia, kama Ruto ndiye aliambia ule muhindi mambo ni matatu, ama amuende mbinguni amuende jela, kwa sababu ule muhindi alikuwa anataka kufufua nini? Mumias. Sasa leo itafufuliwa? Itafufuliwa. Kama yeye ndiye alikuwa anatishia muhindi, sasa ndiye atafufua.
Jamaa ametubebea.
My friend, mimi nataka kuambia vijana, kama kuna rais ambaye mtu ambaye tunamngoja ambaye atakuomoa vijana ni Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia. Hakuna mtu mwingine ambaye atatusaidia. Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia Wakisii, mjipange. ODM imewatumia muda mrefu sana sana jamii yangu kama Wajaluo, hiyo sitaki kuficha. Wajaluo wametumia Wakisii vibaya. Saa hii kuna kijana Mkisii ambaye alikuwa anasaidia watu hapa Kenya, Mheshimiwa Matiang'i. Matiang'i huyu alipopelekwa kwa mambo ya education akanyorosha. Matiang'i akapelekwa communication akanyorosha. Matiang'i akapelekwa mambo ya security akanyorosha. Sasa saa hii Matiang'i anataka kusimama president ama anataka kuunganisha wengine, anaambia sijui ako na kesi. My friend, ubinafsi ya jamii ya Jaluo tumekataa. Tumekataa. Hatutaki bwana. Wakati imefika jamii ya Wakisii waungana, jamii ya Waluya waungana na jamii ya Wakamba, waungana na Masai, waungana wa Kikuyu, waungana jamii ya Masai, watowe William Ruto. Wale ambao wanataka kubaki na Ruto kama jamii ya Wajaluo wabaki nao. Mimi siwezi fuata William Ruto. Nafuata kwa sababu amepea bibi bwana ya Wanga kazi. Mimi nifuate Ruto kwa sababu bwana ya Wanga amepewa kazi na Ruto. Kwani mimi ni mlevi? Mimi ni chizi? Mimi nifuate Ruto kwa sababu Ruto amepea bwana ya Wanga kazi. My friend, siwezi fanya kitu kama hiyo. Siwezi. Kwani hakuna vijana Homa Bay ambao anaweza pewa kazi? Sasa bwana ya Wanga pewe kazi. Ndio Wanga aseme kwamba my friend, Wanga na bwana yake na hao wachache ambao wanakula kwa Ruto ndio wako kwa serikali. Sisi kama vijana tuko kwa Ruto. Sisi tunafuata mheshimiwa Natembeya, sisi tunafuata wakina Matiang'i, tukae chini. Hatutapangwa na mambo ya uongo na mambo ya binafsi. Mambo ya Maina Njenga nikimalizia. Nataka kuambia watu ambao usio uoga. Ati vijana wakidai haki yao, vijana ni waizi. Vijana wakidai haki yao, ati vijana ni wakora. Vijana wakidai haki yao, ati vijana ni mungiki. Hatutaruhusu jinamizi ya ambao mnataka kublackmail Mheshimiwa Maina Njenga. Hatutaruhusu jinamizi ambao mnataka kufanya kwamba ati Maina Njenga ni mungiki. Hizi ndio siasa wala akina Gachagua, akina Mheshimiwa Raila Odinga, akina Mheshimiwa Ruto Wanatumia kila nyakati kublackmail vijana, ya kwamba vijana wakiungana pamoja, hao vijana ni terrorists.
Tuko rada.
Hao vijana wakiungana, ati hao vijana ni waezi. Hao vijana wakiungana, ati hao vijana ni wanyang'anyi. Ati hao vijana wakiungana, ati hao vijana ni wahalifu. My friend, sisi tunatambua chama ni moja hapa Kenya, Mheshimiwa Maina Njenga, na hapa tutabanduka. Wewe kama unapiga siasa yako ya Mungiki, Mheshimiwa Riggy G, unazidi kupoteza, kwa sababu siasa ambayo mnajua ni siasa ya ukabila na siasa ya jinamizi. Angalia sasa hii, wengi wakikuwa wanasema ati tungesikiza Uhuru Kenyatta tungechagua Raila Odinga, kwa sababu mliambiwa Raila Odinga ni mtu ya kuharibu biashara yenu. Kwa nini sasa mnalia? Hizo ndio siasa hatutaki. Na siasa ya 2027 ni siasa ya mambo ya mageuzi, ni siasa ya sera. Kama una sera hakuna mahali unaenda. So sisi kama vijana, kiongozi ambaye tunatambua kama chairman ya vijana hapa Kenya, dunia Kenya mzima ni Mheshimiwa Maina Njenga, na hapo tutoki na tubanduki. Na wewe ambao unataja ati Maina Njenga Mungiki, taja for your own risk, na utaje kwa nyumba yako, usitaje mahali kuna watu, kwa sababu tutakushika na tutakuuliza, tuambie Mungiki ni nyama aina gani. Kama utashindwa, utajua kwa nini kuku huwa haendi haja ndogo. Asante sana, Mungu awabariki.